Kwa mtu ambaye Hushpuppi alikuwa role model wake, njia sahihi ambayo alitakiwa kutumia huyo mtu, mimi ninachokiona hapo, huyo mtu, yani huyo ambaye Hushpuppi ni role model wake,
Mm. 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 Ndo, yes.
Eh,
mwanga wake ulitakiwa uwe kwenye nguvu ya kutafuta hela
Pesa.
pesa.
tu
Eh, basi.
Katika namna sahihi lakini.
katika namna sahihi.
Yes.
Mm.
Mhm.
Hapo utakuwa umefuata nyayo nzuri,
Nyayo nzuri.
Yani apate
Yeah.
umenielewa?
motivation fulani.
Lakini sio uniambie ni role model wangu afu nipambane kuitafuta hela na mimi nipige mapicha nile mabata niweze huko, umeenda wrong.
Mhm.
Yeah.
Eh, kweli.
Umeshaelewa?
Mm.
Umetoa kitu kizuri sana.
Yes, alafu unajua sasa hivi kuna kitu ambacho wanawake especially wadada wanakifanya.
Kweli.
Kuna ile mtu anaweza akatoka nyumbani labda ana shilingi 10,000 au 20,000 let's say. Umeelewa? Mtu anaenda kwenye hotel nzuri na nini, anaenda pale kwenye hotel labda anaagiza maji au soda.
Unanisimulia.
Eh.
Umenielewa?
Zitapigwa picha hapo.
Ehe.
Atapiga picha hoteli nzima, atazunguka.
Kweli. Kweli. Ehe.
Anazunguka hoteli nzima, anapiga picha kila sehemu. Na kuna watu wanapiga mpaka picha za wiki nzima.
Ehe.
Anajua kabisa hapa nikibadilisha location hii nitaonekana ni sehemu tofauti.
Inafanya hivi.
Nikibadilisha, so wasichana wengi sana wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo.
Umeelewa? So kwa msichana mwingine ambaye hajui exactly kitu gani ambacho kinaendelea, anaweza akamwona mdada kama yule anafanya vitu kama vile, afu akaona huyu msichana ana maisha mazuri, kumbe maskini ya Mungu choka mbaya kuliko hata wewe.